Inatueleza habari njema za kufurahisha. Nabii Yohana alipowaona watu waliokombolewa, watu 144,000 wakimsifu Mungu, wakiimba wimbo mpya wa waliokombolewa. Tukisoma neno linatueleza habari njema za kufurahisha. Nabii Yohana alipowaona watu waliokombolewa, watu 144,000 wakimsifu Mungu, wakiimba wimbo mpya wa waliokombolewa. Watu hao aliowaona nabii wa Mungu, sio jeshi kamili la watakaokombolewa, ni wale watakao kutoa hai wataimba haleluya. Tumeshinda ulimwengu bila kuonja mauti. Watu hao aliowaona nabii wa Mungu, sio jeshi kamili la watakaokombolewa, ni wale watakao kutoa hai wataimba haleluya. Tumeshinda ulimwengu bila kuonja mauti. Usikose pale, usipange kukosa katika hafla ya kifahari sana. Tutakapomwona Muumbaji wetu, hatutaamini macho yetu. Hata wewe ukikosa, Mungu hana sala, kwani amejitolea kundi kubwa. Tuwe tumelala, yeye hata tusahau. Usikose pale, usipange kukosa katika hafla ya kifahari sana. Tutakapomwona Muumbaji wetu, hatutaamini macho yetu. Hata wewe ukikosa, Mungu hana sala, kwani amejitolea kundi kubwa. Tuwe tumelala, yeye hata tusahau. Watu hao aliowaona nabii wa Mungu, sio jeshi kamili la watakaokombolewa ni wale watakao kutoa hai, wataimba haleluya. Tumeshinda ulimwengu bila kuonja mauti. Watu hao aliowaona nabii wa Mungu sio jeshi kamili la watakaokombolewa, ni wale watakao kutoa hai, wataimba haleluya. Tumeshinda ulimwengu bila kuonja mauti. Watu hao aliowaona nabii wa Mungu sio jeshi kamili la watakaokombolewa, ni wale watakao kutoa hai, wataimba haleluya. Tumeshinda ulimwengu bila kuonja mauti.
Kuwasihi wazazi wenzangu na washiriki wenzangu, wale ambao tunapata zawadi ya hawa watoto, watoto hawa wapelekwe mara tu wanapozaliwa, wanapopelekwa kanisani, wakaombewe, wakawekwe wakfu, wakafanywe kuwa tunamuuliza Bwana aweze kutusaidia majukumu yetu kama wanafamilia. Na nukuu, malezi ya watoto yanaanza kabla ya miaka 15 hujamzaa. Hamjanielewa vizuri. Ili uanze kumlea mtoto wako vizuri, nyinyi mlio vijana, nyinyi mlio wasichana, miaka 15 hujafikiria kuolewa, unaanza kulea mtoto wako. Unataka mtoto wako aonekaneje? Sasa unashangaa ninamleaje hayupo. Wanasema yale mambo ambayo unayafanya katika maisha yako, ule wakati ambapo sasa unaanza kufikiria kuolewa katika maisha yako ya ujana, yana athari kubwa kwa wale watoto ambao utawazaa. Kwa hiyo hii ina maana gani? Unahitaji kuelewa kabisa kwamba unahitaji kuwa na familia ya namna gani. Kama utahitaji kuwa na familia ya wacha Mungu, jitahidi sana kuwa na maisha yaliyo bora, maisha yanayompendeza Mungu. Vinginevyo utakuja kulia. Lakini najua wakati mwingine tulichelewa, hatukulielewa hili, lakini anasema hakuna chochote kinachomshinda Mungu. Na inapotokea kwamba ulisahau hukufanya wajibu wako, basi nenda magotini, muombe Mungu awasaidie hawa watoto. Moja ya kazi ambayo wewe kama mzazi unapaswa kuifanya, hakikisha unamwombea mtoto wako. Mtoto anapotaka kwenda shuleni, mtoto anapohitaji kunyonya. Ninawapenda sana wale manesi. Wale manesi wanawaelekeza wazazi wanapokwenda hospitalini, wanapokwenda kliniki, kabla hujamnyonyesha mtoto wako, hakikisha kwamba lile, sijui mnaita chuchu, huwa mnaita chuchu, mnaita matiti. Kwani ni ziwa? Huwa ni chuchu, huwa ni maziwa, ni titi. Chuchu si huwa za ng'ombe. Kwa hiyo vyovyote vile itakavyoeleweka, si mmenielewa? Si wanashauri uhakikishe umeosha ili mtoto asiharishe. Sasa wakina mama, mnachosahau ni hiki. Kabla, wakati unaosha mtoto wako ukiwa umempakatia, unataka umnyonyeshe, hakikisha unamwambia subiri mwanangu tuombe. Halafu mtoto akianza kuelewa, hata kama amelia kiasi gani, Kabla hujaomba atakuangalia kama midomo inacheza. Akiona unacheza unamwombea. Ukimwombea anajua sasa Mungu ameombwa. Na hivyo akinywa yale maziwa akayatumia, maana hao ndio watoto ambao wanajua kushukuru. Jana tulikuwa na swali hapa, kuna akina baba wengi hawajui kushukuru, maana hawakulelewa katika mazingira ya kushukuru. Kwa hiyo wazazi mnayo nafasi kubwa. Mama mmoja aliyebarikiwa kuwa na matiti au chuchu kubwa, mtoto wake akiwa analia na yeye anaendesha baiskeli na usiku unaingia. Sasa yule mama, mtoto analia sana na yeye anataka kuwahi na kuna msitu. Yule mama akasema kabla ya kusimama na kuomba ili mtoto anyonyeshe, yeye alikuwa na nafasi nzuri, maana unajua maumbile ya watu nayo yanatofautiana. Yule mama alichomoa tu titi akampa mtoto, huku ananyonya huku anaendesha baiskeli. Naomba nikueleze hivi, simama halafu muombee. Hata kama unajaliwa kiasi hiko, basi unaomba halafu unampenyezea, unaendelea kuendesha baiskeli baada ya kuwa ameshukuru mtoto, mumemshukuru Mungu. Tuwafundishe watoto kumjua Mungu. Unajua sisi akina mama, nyinyi akina mama, mna nafasi kubwa ya kuwafanya watoto wamwelewe Mungu katika maisha yao. Kwa kufanya hivyo tutabarikiwa sana. Mungu atubariki katika jina la Yesu, amina. Wale wazazi ambao wanataka kuwaleta watoto wao kanisani ili wabarikiwe, tunaomba sasa waje hapa. Alafu leo ni zamu ya baba. Na kati unaondoka kwenye kiti, usiache kitu chako cha thamani. Hapa ni mjini, usije ukajuta. Alafu wewe jirani yake hakikisha wewe unakuwa mlinzi. Mmenielewa? Maana hapa wanaweza kuwepo wapiga debe nao wamekuja. Zamu ya baba sasa leo. Watoto mlio nao mnaamini na mnakubali kwamba ni zawadi kutoka kwa Bwana? Je, mko tayari kuwaleta kwa Bwana? Je, mtawaombea? Japo kuwa nyinyi mnawaangalia kama watoto, lakini mbingu zinawaona wa thamani. Watoto hawa hakikisheni mnawaombea. Anapokwenda shuleni mwambie Joyce, Yusufu, Ayubu, na ulipokuwa mtoto mdogo nilikupeleka kanisani ukabarikiwa. Mwambie wewe ni mali ya Bwana. Hebu semeni. Jifunze kumwambia yeye ni mali ya Bwana kila asubuhi. Akienda shuleni muombee. Akirudi kutoka shuleni ukimuona unampokea, unamwambia tumshukuru Bwana aliyekupeleka shuleni, maana wewe ulipokuwa mtoto mdogo nilikupeleka na ukabarikiwa, wewe ni mali ya Bwana. Kwa hiyo atakuwa anajua yeye ni mali ya nani? Bwana awabariki sana. Mtoto mmoja, wazee sasa tubebe watoto. Mtoto mmoja asiyelia mumlete hapa. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, ushukuriwe kwa sababu ya wema wako. Ushukuriwe kwa sababu ya zawadi ambazo asubuhi ya leo tumeshuhudia mibaraka ya pekee. Watoto hawa ambao umewaleta miongoni mwa wanafamilia, watumishi wako wa Adventista wa Sabato, hata wale ambao sio wa Adventista wa Sabato wanaikubali huduma hii. Baba, jina lako litukuzwe. Watoto hawa ambao tumewakumbatia vifuani mwetu, wabariki, wapatie neema, wakinge na magonjwa, wakinge na uepushe na upepo mbaya. Wengine ni wachungaji, wengine ni mainjinia, wengine ni maprofesa, wengine ni wakulima wakubwa wanaotisha duniani. Hawa watoto Baba, maana wamewekwa mikononi mwako, hawa wakiingia darasani, watakapokuwa kabla Yesu hujaja, watishe katika madarasa yao.
Usisahau kusubscribe, like na comment.